Na ripoti kutokea hapa Karimjee, Dar es Salaam, mahali ambako siku ya leo mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa umeagwa mahali hapa na wamejitokeza viongozi mbalimbali wakiongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wa kiserikali, lakini pia wadau, wasanii na watu mbalimbali. Muda huu nimepata kushuhudia kuna wasanii pia ambao waliweza kufika mahali hapa kwa kumuaga, na wao pia tuwasikie kidogo kwa yale machache kuhusiana na hayati Edward Ngoyai Lowassa. Ayo TV na Millard Ayo, tuko bado hapa Karimjee ikiwa ni kuaga na maombolezo ya hayati Lowassa, na mmoja wa wasanii ambao walipata nafasi ya kumlilia, kuaga, kumwimbia ni Mrisho Mpoto. Mjomba, pole na msiba.
Asante, hii pole ya watu wote. Naam.
Lowassa mmefanya naye kazi kipindi akiwa hai, unaweza kumkumbuka kwa yapi na kumwenzi vipi?
Ya kwanza, kama ambavyo watu wanafahamu, Lowassa alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa anapenda sana wasanii na amefanya kazi na wasanii wengi. Lakini kikubwa ni mchango wake ambao ameutoa. Lakini mimi nilikuwa najaribu kutafakari kule Ngarashi kijijini kwao ambako tunampeleka kwenda kupumzika. Walitugea akiwa hai, lakini tunawarudishia akiwa baridi tena kwenye sanduku. Wanapokeaje msiba huu? Lakini tunajaribu kuangalia michango ambayo ameitoa kwenye upande wa maji miaka hiyo. Ameyatoa maji ziwa Victoria na kuhakikisha anafika Shinyanga na Tabora. Lakini unamuona kabisa ndio mwanzilishi wa kwanza wa shule za sekondari za kata ili watoto wa maskini waweze kusoma. Najaribu kupata picha, watoto wale wamekuwa leo wana miaka 22, 23, 24. Wanasemaje? Lakini leo tunasikia neno bodaboda, tunaona bodaboda ili kuonekana kwamba ndio usafiri rasmi. Akiwa katika nafasi yake ya uongozi ndio alirasimisha bodaboda ikawa rasmi kwenye nchi hii. Kwa hiyo hii nilikuwa natoa kwamba viongozi wetu ambao wamepata nafasi za kuongoza kwenye serikali hizi wahakikishe wanaacha legacy, wanaacha vitu ambavyo vitakumbukwa, kwa sababu hivi vyeo ni nafasi tu ambazo zinakuja na kuondoka, lakini heshima, hadhi, vitu vya kukumbuka ni namna gani ambao umewatumikia. Ndio tafsiri ya maana ya utumishi wa umma. Mtumishi wa umma ni mtu ambaye amepewa dhamana akahudumia umma na wakaja wakamkumbuka kama Lowassa. Ndio maana na mimi nikasema na wenzangu tuje tumlilie, angalau tutoe mchango wetu, lakini tuwakumbushe Watanzania wasiojua kazi kubwa iliyofanyika kwa Lowassa.
Safi, umekuja wewe na wenzako. Kuna wengine wakija kwenye mazishi kama haya, mfano producer mkongwe Master J jana aliandika mtandaoni akasema, mnaoenda kwenye msiba msiende kwa lengo la kupiga picha. Yaani mkifika tu mnaanza kupiga picha kwamba mna saini kwenye kitabu na kitu cha namna hiyo. Wewe ulikuwa na mtazamo gani haswa kwa watu maarufu ambao na yeye angependa wafuasi wake ambao wanamfuatilia kwenye mitandao wamuone kwamba amefika msibani?
Sasa kwa bahati mbaya aliyetoa comment hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana. Nisingependa kuongea tofauti na mtazamo wake. Nisingependa. Lakini umeona mtu huyu alihitaji kuzikwa. Ili watu wajitokeze ni lazima wapate taarifa. Na ili mtu apate taarifa atapata taarifa kwa watu wenye ushawishi. Kwa hiyo wasanii wengi au watu wengi wakiwepo wakipiga picha wanasema ah, basi angalau kumbe na mimi niende. Kwa hiyo unaweza ukasema kabisa kwamba ni sehemu ya kutaka kufanya watu wengi waje kuzika. Lakini kila mtu akija kaa kimya, watu hawezi kujua mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo sitaki kupingana naye, lakini sitaki kukubaliana naye kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu.
Shukuru sana mjomba na pole kwa msiba.
Asante, pole ya watu wote.
Monduli tunaenda.
Monduli tunaenda.